Kuzaa matunda. Imani huzaa kitu kinaitwa matunda. Paul anasimama na kumshukuru Mungu. Unaposoma kitabu cha Wakolosai 1:3, Wakolosai 1:3, maandiko yanasema kwamba Paul anasimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo. Maana Wakolosai walifuata imani ya Yesu. Wakolosai wakafata imani ya Yesu, na hiyo imani ikazaa matunda katika maisha yao, na hiyo imani ikazaa matunda katika huduma yao, na hiyo imani ikazaa matunda katika ministry yao. Mtu wa Mungu, saa zingine jipe imani ya Yesu, jipe imani ambayo haiwezi ikatingizika, jipe imani ambayo ni ya kusema kwamba licha mambo yamenipata lakini nitashinda, licha mambo yamenivamia lakini nitatoboa. Paulo anasimama anasema kwamba atukuzwe Mungu wa mbinguni kwa sababu ya mwanao wa pekee Yesu Kristo. Maana mwanao wa pekee Yesu Kristo amesababisha Wakolosai wako na imani, imani strong, imani ya maana, imani inayofaa, imani ya kubomoa miamba, imani ya kubomoa shetani, imani ya kuondoa maroho na mashetani kwa familia. Mpendwa, jipe imani saa zingine. Mambo yanapoinuka kiwango hicho ambacho jinsi yamekuinukia, yanataka ujipe imani ya kusema kwamba nitafaulu, sitashindwa, nitafaulu, sitagwama. Jipe imani, maana Wakolosai walisimama wakasema, tunajipa imani ya Yesu mpaka tushinde shetani. Wakolosai wanasema tunajipa imani ya Yesu mpaka tushinde magonjwa. Tunajipa imani ya Yesu mpaka tufaulu kwa maisha. Tunajipa imani ya Yesu mpaka tuendelee mbele. Tunajipa imani ya Yesu na sisi hatutakufa. Maandiko inasema, Paulo anasimama kusema ainuliwe Mungu kwa ajili ya mwanao wa pekee Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Yesu anatupa imani kwamba hata na shetani akainuka, sisi tutamshinda. Hata na majanga yakija, sisi tutayashinda. Hata na vita vikiinuka, sisi tutashinda. Na kupitia hiyo imani hatuwezi acha Injili, na kupitia hiyo imani hatuwezi acha madhabahu ya Mungu, na kupitia hiyo imani hatuwezi acha kufanya ibada. Ni vizuri my brother and my sister kujipa imani ya Mungu. Jipe imani ya Mungu, vita utashinda. Jipe imani ya Mungu, mume wako atarudi. Jipe imani ya Mungu, mke wako atarudi. Jipe imani ya Mungu, watoto wako watasoma. Jipe imani ya Mungu, utafaulu kwenye maisha. Jipe imani ya Mungu, utaenda viwango vingine. Jipe imani ya Mungu, pesa utapata. Jipe imani ya Mungu, utavaa vizuri katikati yao. Huyu ni Paulo anasimama kusema hainuliwe Mungu, maana aliachilia imani ya kutosha kwa mwanao wa pekee, na hiyo imani ikaanza kusambaa na ikaanza kuingia kwa watu, ikaanza kuingia kwa watu, ikaanza kuingia kwa Wakolosai. Wakolosai wakaanza kutembea na hiyo imani, na hata na mimi leo natembea na hiyo imani. Ukijipa imani my brother, ukijipa imani my sister, hakuna jambo ambalo litakushinda. Praise the living God. Ukijipa imani, tunajipanga imani kwamba licha ya mambo yanazidi kuwa mengi mazito, licha ya mambo yanazidi kuwa makubwa makubwa ya kutuchafulia anga na kutuchafulia maisha, tunajipa imani kwamba yuko Mungu wa kutupigania, yuko Mungu wa kututetea na yuko Mungu wa kutuokoa. Let me tell you, utaokolewa na Mungu ukijipa imani. Jipe imani mchana wa leo uokolewe hapo. Jipe imani jioni ya leo uokolewe hapo. Jipe imani usiku wa leo uokolewe hapo. Mambo hayo ni ya muda. Ukijipa imani inaondoka. Ukijipa imani mambo hayo yanaondoka. Kuna vitu huwa vinaondolewanga na imani. Ukijipa imani kwamba sitaumwa na tumbo mwaka huu, sitaumwa na miguu mwaka huu, sitafutwa kazi, sitakuwa masikini, Mungu anasikia kilio chako na anakupeleka vile viwango ambavyo unataka. Nataka nikwambie kwamba believe in God, believe in God, believe in God. Wakolosai walijiamini, Wakasema hatutaacha vazi la huyu Mungu, hatutaacha hii pindo ya huyu Kristo, hatutaacha hii anga ya Mungu. Guza pindo kama unaamini, guza pindo kama unaamini, utaponywa kama huyu mwanamke kutokwa na damu miaka 12. Maana aliguza pindo na akasema nimeamini. Utaponywa na utaokolewa na vyako vitarudi, kama huyu mama ambaye anaenda kwa hakimu kila siku kumwambia hakimu, nataka haki yangu. Haki yake inafika mahali wanaachilia, anapokea haki yake. Kuna vitu zingine ni haki yako. Huyo mke ni haki yako kuishi na yeye, huyo mume ni haki yako kuishi na yeye. Don't allow shetani kuingilia kati na kuchafua. Don't allow shetani kuingilia kati na kuchafua biashara zako. Don't allow shetani kuingilia kati na kuchafua mipango na anga yako. Ni wa kukemewa usiku, ni wa kukemewa mchana. Na kutia moyo kuambia kwamba amini Bwana atakuokoa. Okolewa na Mungu, saidiwa na Mungu, penyeshwa viwango hivi mpaka uende majuu.